Toa maagizo hayo katika mkutano wa walimu wa shule 9 za ufundi nchini ambazo zimekarabatiwa uliofanyika kwa njia ya mtandao jijini Dodoma. Amewasisitiza walimu hao wa mikoa kuhakikisha wanasimamia shule hizo.
Katika hili sasa ni watake wakuu wa mikoa wote ambao shule za ufundi ziko huko, wakuu wa mikoa kwanza wawe walezi wa shule hizo za ufundi. Natarajia pale Mwadui, kwa sababu Mwadui wa shule ya ufundi iko maeneo ambayo ya madini, iwe na sura tofauti ya kimadini madini, ufundi wa kimadini kule Mwadui. Mkuu wa mkoa mamangu Zainabu Telack, natarajia sasa wewe ndio unakuwa mlezi wa shule ya ufundi ya Mwadui. Ndugu yangu Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Tanga, natarajia kwamba ile Tanga Teki wewe ndio ukiwa mlezi wa karibu wa Tanga Teki na kufanya hayo mabadiliko makubwa ya ufundi katika maeneo hayo.
Katika hatua nyingine, Jafo amewataka walimu ambao wanafundisha shule za ufundi kuhakikisha wanafundisha kwa vitendo na sio kwa nadharia ili kuwasaidia wanafunzi kupata ujuzi mzuri, huku akizitaka shule hizo kuanza kutengeneza bidhaa mbalimbali za biashara zitakazosaidia shule hizo kupata kipato.
Nataka kuona shule ya ufundi sasa, wale wanafunzi wetu, shughuli za ujenzi wa fensi, shughuli za ujenzi wa madarasa, wanafunzi hawa sasa tuone kwamba licha ya kusoma darasani wanaenda kuwa mahiri zaidi katika suala zima la ufundi wa vitendo. Nataka kuona hivi, kwa nini leo hii mpaka leo hii, na hii nawapa challenge nyinyi walimu wangu wapya, kwa nini leo hii tunanunua toothpick kutoka China? Hivi toothpick tunashindwa kutengeneza? Nataka nione hizi shule 9 zishindane. Tuna rasilimali za, tuna magogo, tuna miti ya kutosha, tuna shule za ufundi. Hivi tunatengeneza walimu wa ufundi ambao wakitoka na hapo wategemea ajira? Nataka nione kwamba ikiwezekana toothpick zitengenezwe katika shule zetu hizi za ufundi.
Nikiripoti kutoka Dodoma, Daniel Mkate, EATV saa 1.